Kuna watu wamechana kesi na kesi zao zimeisha. Kuna watu wamechana kesi na kesi imeisha. Watu wengi sana wanapiga simu na wanasema kesi zao zimefanya nini? Zimeisha. Nataka niwaambie kitu kimoja. Kizazi ni tumbo la mtu. Sasa tumbo la mtu au kitovu kimetokea mbali sana. Wewe mpaka unakuja kupatikana, kuna vitu vizuri vimefanyika na vitu vibaya. Na kuna vitu vimemuudhi Mungu mpaka akaleta magonjwa. Naongea kwa sababu kuna watu ambao hawakuwepo toka Jumapili, toka wiki iliyopita hawapo. Kuna watu ni wageni leo. Mbona kama kuna mtu ameletwa? Okay. Kuna jambo ambalo kwenye kizazi, kizazi kina mambo mengi. Nimefananisha kizazi na mzunguko, nikafananisha na miaka ambayo dunia imekuwa inatumika. Zamani kulikuwa na giza tu, kulikuwa hakuna chochote, maji yalijaa mpaka juu. Ndio Mungu akaitengeneza dunia, akaiumba, ndio akampa mwanadamu. Toka mwanadamu ameanza hesabu ya miaka ni miaka elfu mbili, elfu mbili, mbona mtamke elfu mbili? Toka shughuli za mwanadamu zimeanza duniani, ana miaka 2025. Miaka 25, miaka 2025 ni miaka kidogo sana ya uharibifu na matengenezo. Maana Yesu anasema miaka 2000 au miaka 1000 ni sawa na siku hii. Yeye anatumia, anasema ni sawa na nini? Kwa hiyo uharibifu unaweza ukatokea kwenye familia miaka 1000 na bado inafanya kazi. Lakini akitokea mtu ambaye atatengeneza kama wewe, una uwezo wa kutengeneza kuanzia hapo kizazi chako kikafunguka. Kuna vitu vimeleta laana. Kwa mfano, wakati wa Sodoma na Gomora dunia ilikuwa inachapwa tu na hujui ni miaka mingapi hiyo. Wangapi wanajua Sodoma na Gomora? Sodoma na Gomora. Gharika ya Nuhu wangapi wameisoma kwenye nani? Wakati wa Nabii Ezekia wangapi wamesoma? Na wakati wa Nuhu ambaye ndio gharika, na wakati wa nani? Wakati wa kina Ibrahim. Kila nyakati kulikuwa na makosa. Nataka nifafanue kidogo. Kila nyakati kulikuwa na nini? Na haya makosa hayajarekebishwa. Nyakati, kwa mfano karne moja tulisema ni miaka mingapi? Au ndio mnasemaga miaka mingapi? 100. Sasa tunashughulikia karne ya familia yenu, na mimi nashughulikia familia yangu. Karne inaweza kuwa ni miaka 100, na miaka 100 ina vizazi viwili, kama ikizidi sana vitatu, tena ni wadogo. Miaka 100 ikienda utakuwa umepata vizazi viwili. Kwa mfano nimechukulia kizazi cha baba yangu. Baba yangu angekuwa sana, angekuwa na vizazi vitatu. Lakini kila familia ukiangalia katika miaka 100 ina vizazi vingapi? Wangapi wananielewa sasa? Ni kweli unanielewa? Ni kweli unanielewa? Sasa usione mtu kwa nini anakuwa jeuri. Usione mtu kwa nini anakuwa haelewi. Usione mtu kwa nini anapita kwenye majanga. Sio kwamba yeye ndiye amekosea. Kizazi kikizunguka, nilisema kizazi ni kama, ngoja nichore tu hapa kama itawezekana, kama mtaona basi. Ngoja leo nijaribu kuchora, japo mimi sio mwandishi sana. Kizazi kimekaa kama duara, duara. Sasa tuseme kizazi kimeanza hapa kutembea dunia. Wangapi wanajua dunia inazunguka? Wangapi wanajua dunia inazunguka? Na kizazi nacho kinafanya nini? Kinazunguka. Tuseme hapa kuna kosa. Nikiweka X kuna kosa. Kwenye hiki kizazi kilichoanza hapa cha Adam kina kosa.
Kikaja mpaka hapa cha Kaini, kina nini? Kikaja tena hapa sijui ni cha Nuhu, unaona? Kikawepo. Tukaja tena hapa sijui ni Sodoma na Gomora, kikawepo shida hapa. Tukaja tena hapa wakati wa Ibrahim. Tukaja tena hapa tukakuta Mungu aliwafukuza watu. Kuna wakati Mungu alikasirika akawafukuza Waisraeli wote wakatawanyika, na wengine wakakimbilia wakaleta njaa, wengine wakakimbilia Misri wakaenda kumkuta Yusufu kule. Kwa hiyo tuweke hapa alama, tuweke hapa alama. Haya, wakati tena hapa kukaja vizazi ambavyo havikuandikwa kwenye Biblia, havikupata nafasi ya kuandikwa tena kwenye nini? Wangapi wananielewa? Kikaja vizazi ambazo havikuandikwa, ni makosa haya, ni makosa. Andika haya ni nini? Makosa ambayo Mungu hapa ni Adam. Hapa ni nani? Hapa ni Kaini. Kilichotokea na damu iliendelea tu kuzunguka. Kwa hiyo inawezekana wewe uko hapa au hapa, seme hapa, uko hapa. Lakini kosa, angalia damu ilivyotoka haijakata, maana kila aliyekufa aliunga. Kila aliyekufa iliunga. Mwambie mwenzako hivyo. Hebu mshike mwenzako mkono, mwambie kwenu iliunga. Ndio maana nakuuliza kizazi chako unajua kilipo? Nani kitovu unajua kilipo? Haujui. Kila walivyozeeka au waliuana au walitoana kafara, walifanya nini? Waliunga. Sikiliza, kuna mambo mengi ambayo wewe haujui yamefanyika kwenye ukoo wenu, kwa sababu kama ni hapa, kwa mfano hapa au hapa tu, uweze kupajua mpaka babu yako hapa akwambie, au bibi au nani mkubwa akwambie kwamba kuna mtu aliuaga hapa, na hii kuua ni roho ya hapa, na hii kutenda dhambi ni roho ya hapa ambayo inatembe. Wangapi wananielewa? Nataka nifundishe kama kuna mtu atanielewa, na ukitaka kurekodi rekodi. Kuna vitu vinafanyika. Kuna watu, kwa mfano hapa kuna watu walilala na ndugu zao, hapa kuna watu walilala na wanyama, hapa kuna watu waliua, hapa kuna, yani katika mzunguko wa kizazi kuna kitu kimefanyika. Wangapi wananielewa? Usikute kwa nini unatangatanga makanisa. Kuna mtu wenu ametoka, anatembeaga tu, anaingia kanisa hili anatoka, anaingia kwenye imani hii anatoka, amebatizwa anatoka, amefanya hivi anatoka, ameoa. Ukikuta kwa nini hauolewi? Kwa nini hauowi? Kwa nini haufanikiwi? Matatizo yako kwenye nini? Kwenye system. Kila jambo linalofanyika liko kwenye system. Kwa nini unapata hela haufanyi kazi? Kuna watu walitoka. Kwa mfano, nakupa mfano. Wazazi wetu kule nyumbani walikuwa wanalima sana na wanapata sana, wanapata chakula sana, na wanalima tu na ng'ombe, wengine na mikono, wengine wanapata mazao. Wakienda kuuza, wakati mimi niko mdogo mdogo, Ngarenaro wangapi wanajua? Kivulini. Kuna baa inaitwa Kivulini, sio? Wangapi walikuta baa inaitwa Kivulini? Hiyo Kivulini hiyo imekula mababu. Hiyo Kivulini. Wanasema tu tulikuja Kivulini tukanywa mbege pale, pale tukaibiwa. Lakini pale ni eneo la danguro. Na ndio maana wengine, ndugu zetu wengine waliokuwa wametoboa masikio. Nani ametoboa sikio kubwa hapa? Hamna. Nani anapenda kutoboa? Hamna anayependa. Ndugu zetu walikuwa wakipelekwa, kulikuwa na vitanda vimekuja vinaitwa banko vya chuma. Wakionekana wana hela wanapewa pombe.
Kulikuwa wakati ule hakuna madawa ya kulevya. Wanapewa pombe, wanalewa, wanachukua kufuli, kufuli iko. Piga kwenye sikio, pochi inaenda. Hata usipocheka, naendelea kununa kama uliyekufa. Pochi inaenda. Akija kushtuka, ai, sikio limekaba. Wanaambiwa ni nini? Na mimi hayo mambo nimeyakuta nikiwa mdogo. Kuna watu wamezaliwa aina ya 60 hapa. Kuna watu aina ya 60 60 60 mwaka 60 60. 60 upo. Lakini nafikiri ni 50 au 60 60 60. 60. Na watu aina ya 70 mwaka 70 hamna. 80 hamna watu wa 80. Watu waliozaliwa aina ya 80. 90. Sasa nyinyi ni aina gani? Hawa watu ni aina gani? Okay. 90, 1990. Haya 2000 basi. 2000 basi. Haya waliozaliwa 25. Watakao wazaliwa basi 26. Okay. Maana umeacha 60 na kupita ili nikufundishe uelewi. Sikiliza. Miaka ile wanapigwa cheni. Kwa hiyo mtu anainuka amepigwa kufuli kwenye kitanda, anatingisha hivi hamna kitu. Ndio maana mimi nikakimbia. Nimeepa. Nimeepa ilikuwepo. Hata hapa alikuwa anang'oa kama Wajaluo. Ili ukizimia eti wanategemea utazimia. Wapitishe nini? Nikamwambia dirisha tayari ili hapa Mungu amenipa. Kwa hiyo miaka hiyo dhambi ilikuwa inafanyika, watu hawajui, wanaponda raha. Wanaponda na dhambi inafanyika. Sasa haujui ni nani alifanya kosa. Sasa sisi tumeitwa kwa ajili ya kutengeneza. Wangapi wanajua wana kizazi, wanajua hawajui hata walikotoka? Unamjua babu yako tu na yule mwingine na yule mwingine hujui. Wangapi wanajua mababu watatu? Aliyemzaa babako na aliyemzaa huyo babu, aliyemzaa huyo babu na huyo babu mwingine. Wanne. Wangapi wanajua? Wangapi wamepewa story? Na wengine wamepewa story kwamba kuna mtu aliua mtu. Yuko mko hapa. Kuna mtu aliua mtu. Walienda tu akacheza akapiga mtu bahati mbaya, akafanya nini? Akafa. Sijui kama unaelewa. Na kuna mtu alisukumia mtu kwenye maji. Iwe bahati mbaya iwe nini, maji yakambeba. Sasa hicho kitu hakijawahi kuguswa. Sisi wachungaji wa wenye upako tunasema funguka, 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 lakini tunafungua juu juu. Hivi unajua katika ulimwengu wa giza kuna wachawi wakubwa sana na ni watoto wadogo. Jumanne hapa tulikuwa na mtoto ambaye ana majoka na ni mdogo sana. Wangapi walikuwa? Ni mdogo lakini ana ufundi ambao hauna. Lakini toka ameombewa na kujipaka udongo na kuoga na udongo, habari hiyo imeisha. Sasa uchawi ule si kwamba mtoto huyo, mtoto niambie akikua huyo mtoto ana miaka mingapi? Amefikisha 10 au 9? Ukimwangalia alikuwa na miaka mingapi? Anasoma darasa la 7. 10 na ngapi? Sijui kama amefika hata 12. Lakini ana 12, lakini anaonekana ana miaka 9. Mpaka huyo mtoto anakuwa kama wewe, niambie atakuwa na ufundi kiasi gani? Twende, atakuwa na ufundi kiasi gani wa uchawi? Ni mkubwa hujui, na unaishi naye, na anakwenda na mtoto wako shuleni, na mahali anaweza kuingilia akaharibu ni kwenye kizazi. Kama kizazi kimesafishwa, hana nafasi ya kuingia. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Sikiliza, unaweza ukawa unapita kwenye majaribu fulani, kumbe babu yako na babu yake na baba yako aliwahi kupita akakosa. Kuna watu walitembea mpaka wakapotea kwenye mafamilia.
Haijulikani katolewa kafara. Nilisema Jumapili kwamba kuna ndege zimepotea angani, wangapi wanajua? Zimepotea angani. Kuna meli zimepotea kwenye maji. Sijui kama unaelewa. Kuna basi limebeba watu likaua watu wote. Hao watu wameenda wapi? Hao watu wameenda wapi? Sijui kama unanielewa. Wangapi wananielewa? Kuna mtoto ameenda kuchunga, kuna mtu ameniambia. Huyu mtu alifanya kazi NMB na alikuwa Moshi miaka ile tukiwa kule nyumbani. Alikuwa ni manager wa NMB wa Moshi. Mama mke wake ni mwalimu mkuu wa shule ya Weruweru. Mume wake akawa na upinzani sana, ni Meru, akawa anagombana sana na huyo mama, huyu baba ni Meru, sijui wa Ndongo, sijui wa Mwandua. Nakumbuka sasa hiyo miaka. Tukaanza kuomba, tukaomba, tukaomba, tukaomba. Yule baba akawa anampiga mke wake sana akija huko kanisani, akawa anamnyima kuja, sijui nini. Siku moja akavaa suti, anakwenda ofisini, ni moja kwa moja mpaka na leo, mpaka na kesho kutwa. Ofisini ni moja kwa moja mpaka na leo. Wametafuta hiyo miaka mpaka wapate. Sikiliza, kuzimu ukicheza iko karibu na wewe. Halo? Mwambie mwenzako kuzimu. Mwambie mlango wa kuzimu uko karibu. Ukifanya mistake unaenda. Na unajua kuna mahali, kuna vyeo, wacha nikwambie, kuna vyeo vya kuzimu ukivifikisha, yani kurudi ni majaliwa. Kuna vyeo, na sisi tuna vyeo vya Mungu, tukifikisha hata shetani hawezi kutuangalia. Na vyeo vinatoka kwenye kizazi. Lazima utengeneze barabara ya baraka yako ambayo ni ndani ya kizazi. Pia kama Wakristo, hata ukinichukia, hakuna watu wasiosikia ambao wanapigwa hawasikii kutii. Muislamu yeyote, awe suruali ndefu, awe fupi, awe anavaa nini, komando ile inaitwa hijab. Kama unajua hijab, kama unajua hijab ni ile nguo ya ninja, ndio hijab. Na hakuna mwanamke wa Kiislamu kweli anaitwa Hadija, kweli ametoka ukoo wa Kiislamu, anavaa nguo fupi kama ya kwako. Kama ni suruali fupi kweli ni fupi, lakini inakuwa fupi na inainuka hapa. Kwa hiyo unaangalia misuli tu hapa, haiendi huko. Wanatii mpaka mwisho. Sisi tukivaa sketi ya shule tunaongezea hapa. Ni kweli sio kweli? Tukivaa suruali kwa mfano hii kitambaa na ipunguza mpaka inakuwa chupa. Hii ingine imeenda wapi? Hakuna watu wapumbavu ambao shetani anawaonea kama sisi, kwa sababu hatutii. Hata muda wa ibada Muislamu dakika yuko hewani. Na hakuna watu watii kama wanaoenda kwa waganga. Saa 11 kabla mganga hata hajaamka, anajogoa hapo inalia kuru, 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 yuko hapo nje. Kama wewe ulivyopeleka. Usiniangalie kwa huruma, hata ukinichukia nichukie. Anakudai hawezi kuja. Niambie hata kama ni huyo Mungu wake jamani, si anayetiiwa namna hiyo, si anafanya? Waganga wengi wanapata wateja kwa sababu ni watii. Yesu hapati waumini kwa sababu ni shagalabagala. Yesu hapati watu waaminifu kwa sababu ni shagala. Kizazi. Na hiki kizazi ndicho kilicho, unaona hizo doti doti, weka mwenyewe hizo doti doti, hizo hivi vitu ndio vinasumbua. Kwa Maana ni mazoea. Mungu alisema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa gani? Ya kutengeneza barabara ya baraka kwenda kwake, ya kutengeneza neema. Na Yesu amekuja mwana-kondoo wa baraka ambaye amejitoa sadaka kufuta haya makosa yote. Hata usipopiga makofi, Yesu amekuja. Yesu amekuja kufuta nini? Sema makosa yote. Safari hii tutagombana. Kwenye hili kongamano tutagombana. Nataka hata kama wewe tumekaa na wewe hapa, nataka umiliki kiwanja. Nataka umiliki. Jamani. Yaani hakuna imani hapo kabisa, yuko kichawi jumla. Mpaka mama akashangaa. Mimi niombe, sasa nakuombea nini hapa? Wewe mwenyewe tatizo huamini wala una utii. Imani bila utii imekufa. Mtoto asipomwamini baba yake au mama yake na mtii, huyo mtoto hafai kuwa kwenye familia. Nimeitwa na Mungu nirejeshe familia kwenye kongamano hili, nirejeshe familia. Haya magonjwa mnayougua ya kichwa upande mmoja, nataka yaondoke. Huu maskini, huu ubishi ulio nao, ubishi kuhusu Injili, ubishi kuhusu namna ya kufanya kazi, huu ubishi ulionao kwenye ndoa yako, huu ubishi ulionao kwenye duka lako. Unajua unaweza ukasimamisha vitu unauza ukawa unabishana na vitu vyako. Sio kama unanielewa. Wewe ukawa unabishana na nani? Sema na vitu vyako. Mwambie Mungu anisaidie. Sema kongamano, kongamano. Ai, sama sauti. Nini? Kongamano la kizazi. Bwana Yesu nisaidie. Kizazi changu nijue mahali kuna shida, niweze kushughulikia. Bila wewe sitapona mimi. Sema amen. Yesu amekuja kukusaidia, lakini wanaosaidiwa hawajui. Hata kanisani hawawahi, hata wengine wamekaa nyumbani. Hiki ninachokiongea hapa kitakwenda kuponya watu miaka 100 ijayo. Watu wakisoma na kuangalia wanasema hawa watu walioonekana kwenye picha, hawa walikuwa ni watu au matumbili? Hawa watu walikuwa ni matumbili au ni watu? Kwa nini? Kuna vitu unakosea. Kwanza futa kitu kilichoko moyoni mwako, amini jina la Yesu. Futa kijeuri, sema naamini jina la Yesu, naamini damu ya Yesu. Sikiliza, ubishi ulio nao kuhusu maisha yako, ubishi ulio nao kuhusu maendeleo yako, hutaweza kubishana na mdomo. Bila imani huwezi kuangusha huo mlima. Damu ya Yesu haiwezi kumiminika nyumbani kwako. Damu ya Yesu ilitiririka mikononi kwenye misumari. Na nataka niwape misumari wakati tunamaliza kongamano. Haiwezi kuwa halisi kwako kama hujui kazi ya msalaba. Nafundisha kila siku, kazi ya msalaba ni imani yako kuamini kwamba kuna kilichotokea, kuamini kwamba kuna jambo lilitokea. Na mioyo ya kujiinua haiwezi kutana na hiyo damu. Viburi huwezi kutana nayo, utapishana naye. Mwambie mwenzako, angalia usipishane na gari la mshahara. Leo liko hapa, linakula silence hapa. Mbona umwambii? Mwambie usipishane na gari la mshahara. Hebu mwambie kwa sauti, kongamano, kongamano. Kuna kitu unakongamana hapa. Sema mwambie kuna kitu. Kizazi chako. Mwanadamu hajui kwamba kwa nini Waisraeli wanasema tunaomba msamaha, tunaomba umwambie Farao atuachie sisi na mali zetu tukatoe sadaka. Wanajua kwamba katika kila kizazi kuna agano. Kuna ugumu wa Adamu wewe. Mwambie Adamu aliishi miaka 600, karibu 600. Karibu miaka 600. Wewe hapa 70 ukiyumba tu tayari kiuno inaanza.
Hapa hatuonani, unasema nani yule? Cheka tu, cheka, maana leo unajifunza kizazi. Nataka nikwambie kuna mtu hapa atanisikiliza, miaka yake itakuwa ni hatari, anaweza kadunda kadunda na mia na yuko salama. Nataka nikwambie kitu, miaka ya baba yangu mzazi ni miaka 116 na anaweza kutembea. Wangapi walikuwa wanamuona anatembea? Kama sio kuniona mimi naumwa, baba angeendelea, lakini ameona mashine imeondoka, bora mimi nitangulie. Alikata tamaa, alisema hii mashine, aliponiona kwisha, ni kwa heri. Hamna mtu aliyemsemesha tena zaidi hapo. Aliona niko kwenye hali mbaya, najitahidi lakini wapi. Nataka nikwambie kitu kimoja. Iko neema katika kumjua Mungu. Iko neema katika kutengeneza na Mungu. Kuna vitu viko ndani ya moyo wako ambavyo vinamnyima Mungu kukaa kwenye kiti. Mwambie mwenzako kuna vitu viko ndani yako. Mungu akiangalia haoni kiti. Niliwahi kufundisha, wangapi wanaelewa? Weka mkono juu kama unajua. Alimnyanyasa nani? Anaitwa nani? Hija au Haija? Haji. Akamnyanyasa. Sara akamfukuza akiwa na mimba. Akamfukuza? Lakini kilichomletea Sara kumfukuza ni kiburi cha nani? Cha nani? Niliwasomea jamani. Kiburi. Na Ibrahim alikuwa aendi tena kwa nani? Sema kwa nguvu. Kwa nini? Ameshaona mimba na hajawahi kuona, tayari anaabudu hiyo mimba tumboni. Mungu akasema ngoja nimpandishe hasira nani? Akampandisha. Mungu akikufungulia hasira apakaliko huko ndani. Nataka nikufundishe, hasira ya Mungu huwa inasababisha hata miti kuanguka. Kuna vitu tunavipata vinakaa kwenye kiti cha Mungu, tunatakiwa tuvitoe. Hii kuchelewa kanisani na kutokuja kanisani ni laana. Ni laana kwa sababu wangapi wamefanikiwa hapa? Wangapi wamefanikiwa hata kiasi kidogo? Kwa nini usitamani? Sikiliza nikwambie. Ibrahim akafanikiwa kumpata Isaka. Isaka akazaliwa. Baada ya kuzaliwa katika uzee, mzee wa watu na mama wa watu wakachanganyikiwa. Wakawa ni watu ambao sasa huyu ni Mungu, sio Yesu tena, hamna Yesu, hamna nani tena. Kuna vitu tunavipata katika maisha vinatuweka kama sisi tumepata kila kitu, kama sisi hakuna tena Mungu. Na ndio maana unasikia mtu anamtukana mchungaji, ndio maana unasikia mtu anamsema mchungaji, ndio maana unamsikia mtu alisimama kwenye madhabahu anaitukana ile madhabahu, kwa sababu kuna kitu amekipata ambacho anakiweka pale. Toa hicho kitu kianguka ili Yesu apatikane. Kama ni gari toa, kama ni mtoto toa, kama ni pesa toa, ili Mungu aonekane. Mungu akikosa nafasi kwako, maisha yako yanayumba hivi hivi hivi. Mungu anataka yeye ndio wa kwanza. Uheshimu ibada, uheshimu neno lake, uheshimu saa ya neno, uheshimu kazi yake yoyote. Mungu akitokea kwako akakupa mtoto, inama chini, sema asante. Ibrahim baada ya kumpata Isaka, Mungu anakuja kumtembelea Ibrahim, hata hana muda wa kuongea na Mungu tena. Pe mwenzako haifai, mwambie kweli hivyo, ni kweli. Ni kweli. Huna muda tena wa kuomba kweli? Ni kweli kabisa kwamba ile biashara huwezi ukafunga tena ukaenda kanisani. Ni kweli. Ni kweli kabisa kwamba nyumba Mungu amekupa unaishi inakuletea kiburi. Ni kweli kabisa kabisa kabisa. Unasahau. Unasahau mmetoka Misri na Mungu. Unasahau bahari kama wale wale waliosahau. Sikiliza. Ibrahim Mungu anakuja kusema naye, hayupo tayari. Hayupo tayari maana yuko oh, ha, Isaka wangu, Hakuna kama Isaka. Nimepata mrithi katika uzee. Sikiliza mioyo ya mwanadamu, moyo wa mwanadamu unavyotoa nafasi kwa vitu alivyonavyo. Mungu akaona sasa hapa nampoteza Ibrahim, nitatingisha. Ukisikia siasa inatingisha nchi nyingi, kuna kitu Mungu anauliza. Oh. Ukisikia nyumba yako inatingishika, watoto wanatingishika, kuna kitu Mungu anauliza ndani. Oh. Ukisikia uchumi wako unatikisika, kuna kitu Mungu anauliza ndani. Oh, kuna mtu ananielewa sijui. Kuna kitu anauliza ndani. Ukisikia unaenda unauza haupati kitu, kuna kitu Mungu anauliza ndani, sio shetani. Mbona mwanzo ulikuwa unauza? Kuna watu wamenunua pikipiki hawahudhurii tena hapa kwa sababu leo ni siku ya kuchanganya na kuleta marejesho. Sikiliza, unapochukua deni chukua na Yesu. Acha akili zako za kukudanganya zitakufanya uende ubani. Sema kongamano, kongamano, kongamano la kizazi changu, shika kizazi. Kuna vitu Mungu amevitamani kwako havipati. Kuna kitu Mungu amekupa anatamani kwako aone unasema asante, hamna. Kuna kitu Mungu anataka kwako, ndio maana amekuacha uishi, sio kwamba wewe ni mwema. Narudia tena, kuna kitu Mungu anatamani kwako, kuna tunda anatamani kuchuma kwako, ndio maana amekuacha. Mungu haachi mtu bure. Usione kwa nini wenye dhambi wanastawi. Wanastawi kwa sababu wanategemewa kutubu. Hata usipopiga makofi. Kuna vitu Mungu, kwa nini wenye dhambi, wanaotenda dhambi wanaishi? Sio kwamba waonekane, sio kwamba hatuwajui. Kwa nini waongo wanaishi? Mwambie mwenzako sio kwamba hatuwajui. Kwani wewe unajua waongo walioko nyumbani kwenu? Huwajui? Na wewe mwenyewe ni mmoja wapo nini? Ndio maana useme na wajua. Maana inawezekana ukanyosha kidole hivi ikawa ni wewe. Na tuko humu ndani. Kongamano, kongamano. Ulululu, kongamano, kongamano. Sikiliza. Mungu anapokuachia uone madhabahu, hii ni Yerusalemu yake, hii ni mbingu ambayo iko hapa, hii ni mbingu iko hapa. Anapokuachilia nafasi ya kusimama na amemleta mpakwa mafuta, ana kitu anategemea kwako. Maana anasema mti ambao hauna matunda hukatwa. Usione umefanya dhambi nyingi, dhambi nyingi kama kina Sauli, kama sisi. Mungu anategemea. Kwani Mungu unaonaje hapa nilipo? Napiga injili. Hata usipopiga makofi, napiga injili. Wewe unafikiri Mungu anarejesha mtu ambaye anakuja kwenda kulewa? Inarejeshwa mashine tu. Nataka nikuambie, ngoja nikusogelee, nataka nikueleze. Kuna kitu Mungu anatarajia kwako. Mwambie mwenzako. Hebu angalia kule juu. Angalia juu. Mungu hawezi kukuleta kwenye hii nyumba, kuna kitu anatarajia kwako. Msukosuko ulioko kwenye nyumba yako, kwenye familia yako, kuna kitu Mungu anataka. Anataka utengeneze, sio uende kanisani unarudi hujatengeneza. Mwambie leo unarudi umetengeneza. Kwa nguvu sana. Utake usitake, utatengeneza kwa jina la Yesu. Sikiliza, hii miguu yako ambayo inakanyaga huku na huku na huku na huku, leo utasimama kwa Bwana. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
Ghorofa sita, unaangalia tunatokea Rombo pale mpakani, vumbi tupu. Mungu akikuita anakukabidhi ufunguo wa gari mpya, unaangalia mimi ni Masai, mimi Masai bwana, mimi Masai bwana, lakini unakabidhiwa ufunguo, maana una mashaka, unaimba sasa, mimi Masai bwana, nyosha mkono pokea, mimi Masai bwana, mimi Masai. Hapo nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani.
Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Haleluya! Mungu akikupa mume, unaanza kusema mimi natokea kule Kia. Mume amekuja, nywele zimelala, ni Mreno. Nasema mimi Mchaga bwana, mimi Meru bwana, Meru bwana, Meru bwana. Kwa nini huna haki? Kizazi kimeoza. Kongamano, kongamano. Mtu mmoja aseme amen. Leo wewe ni mtu wa kiburi. Hakuna kitu unaenda chini unamwambia Mungu asante. Hata mimi nguo namwambia asante. Nani angevaa nguo nikaondoka? Kipo. Ya Yesu aliuza chap chap, ya kwangu. Walimuona Yesu kaburini wakasema lete nguo, piga bei, piga bei. Wanapiga hata watoto wako mnada. Wanapiga mke wako mnada. Mungu usiruhusu. Na wewe sema usiruhusu. Wanapiga mnada. Wale wale uliokuwa nao, haki ya mama. Wanasema ni bei gani ananunua Yesu? Ananunua 100,000, wewe tupige hata 50. Sikiliza. Yesu yuko hapa kukataa wewe usipigwe bei. Watoto wako wasipigwe bei. Nyumba zako zisipigwe bei, kiwanja chako kisiuzwe. Yesu yuko hapa kuwanyang'anya wale wasiotii, akupe. Kongamano, kongamano. Sikiliza. Unajua usione unatembea mpaka visigino vinapasuka hata ukivaa viatu. Kuna mtu anakwenda amepasuka mpaka jiwe limeingia, sio shilingi inaingia. Hiyo sio Kenya tena. Hayo sio Makenya tena. Usione umeachwa na mume, usifikirie kwamba hii imetokea kwangu. Mbona wengine wanakaa ikizunguka, kwa mfano ikizunguka, inazunguka, ikizunguka pale. Kuna watu hapa wanakumbuka kwamba kuna miezi wao hawapati hata 100. Hata usiponiangalia. Kuna wakati wewe na ukiangalia ukifika tu miezi hiyo wewe una 100. Hata watoto wanarudishwa shule. Hautakuwa hivyo tena. Mtu mmoja aseme amen. Kuna miezi ya ugonjwa. Hatukatai. Lakini sio kila mwezi inazunguka. Safari hii tunaponya kidonda. Ibrahim, Ibrahim, sema Ibrahim kwa nguvu. Alimwacha Mungu akamweka nani mwenyewe? Akamweka nani mwenyewe? Mwambie mwenzako, hiyo hicho kitu kilichoko ndani yako kitoe. Unajua kwa nini Musa aliambiwa hicho kiatu kivue? Mungu aliye sio kiatu. Vua kiburi Musa. Vua unachokitegemea Musa. Shuka chini. Hakuna mtu anakwenda kwa Mungu akiwa na kiburi. Hakuna mtu anaingia kanisani akitegemea Mungu amfanyie, na yeye anaona kwamba ana kitu anachokitegemea. Watu wanakuja huko kanisani wameletwa na wenzao, wamepewa nauli. Sikiliza, mtu aliyekupa nauli asikuendeshe. Hata aliyekuleta asikuendeshe. Simama, simama, simama mwenyewe na imani yako.
Simama, simama,
Simama mwenyewe.
simama,
Kongamano, kongamano, kongamano hii.
simama.
Simama mwenyewe. Sikiliza, mama hatamsaidia mtoto, mtoto hatamsaidia mama, baba hatamsaidia kijana wake, kijana hatamsaidia. Katika hili swala la imani ni wewe mwenyewe.
Anatafuta kiti kwenye moyo wako. Mungu anatafuta mahali pa kukaa kwenye moyo wako. Mungu anatafuta unamwamini nani? Waamini manabii, lakini Yesu wa kwanza. Nampa Yesu kiti kwenye moyo wako kama unakubali. Nampa kiti akae. Ibrahim anadhani kwamba Mungu amemchukia, anakwenda barabarani anasema, lakini aliyenipa ni Mungu na anayemtaka ni nani? Atanipa mtoto. Sasa hapo ndio Mungu akasema, nimempata Ibrahim. Nimempata Ibrahim na Isaka, nimewapata wote pamoja. Mungu hawezi kufanya muujiza wa kondoo kama hujatoa unachokitegemea. Hapa leo mtu akiambiwa utatoa laki anaenda chooni na anaenda. Toa laki kanisani, sema naomba hiyo kitu chako. Mimi nishanunua suti tu, hata unaniongezea. Nimeshatoka. Kama ni baraka Bwana ameshanipa. Ili utoke lazima ufanye. Nataka niseme hivi. Yesu namuogopa, nahesabu makombai, nahesabu matrekta, nahesabu mazao na mifugo kuwa mavi, nimjue Yesu. Nahesabu majumba, viwanja nilionavyo, na vihesabu kama nini? Nini? Mavi. Hata hela haiwezi kupanda juu. Mavi. Kwani huyu ndio mwenye hela? Unafikiri kwa nini unazunguka kila mahali? Sio wewe umeanza. Mama yako na babako walienda mganga Tanga, wakatoka wakaenda kwa Mwili, wakatoka wakasikia tena mganga yuko Mlingotini Dar es Salaam, wameenda. Wakatoka hapo wakasikia Mbeya. Kuna kijana mmoja hapa ni fundi yule mwenye manyumba nyumba mbili, mke wake amepelekwa Zambia kwenda kuhudumiwa. Nikamwambia tulia, atanielewa. Yuko nyumbani leo na alisema leo anakuja kanisa. Nilipomchomoa kule Zambia kwa mganga, akaenda kwa mama mkwe. Akaniambia mtumishi anaogopa kuja. Nikamwambia atakujaje na machale yote haya? Amechanjwa kifua mpaka imekuwa kama alama. Chanja makalio yote. Unatafuta nini? Yesu yuko, unatafuta nini? Sasa sio yeye. Ikifika sehemu ile mbovu, unaanza kuwa kichaa wewe ghafla. Unaanza kuwa kituko. Simtaki mume huyu wala huyu mume sio rika yangu. Unaanza kutafuta miaka. Wala huyu mume sio nani, sio design yangu. Inaitwa sio type yangu. Anaita type. Sio type yangu mimi huyu. Huyu mke huyu sio type yangu. Natafuta aliyesoma. Watu hawaoi cheti mzee. Watu wanaoa tabia. Na kama umeoa bomu, nyosha mkono tutengeneze hapa. Haitolewi hilo bomu. Hilo bomu nalipokea kinywani, sio sebuleni. Halo. Usitafute kuja kuniandikia hapa ndio tunabadilisha mume. Mume abadilishwi, sio karata. Mume sio kitunguu apatikane sokoni. Uliomba kama umeletewa gumegume, pambana nalo. Hii biashara ya kutoka kwenye ndoa yako, unasema Mungu ameniita. Mungu hajakuita, shetani amekuita akutengeneze. Na atakutengeneza. Na utawapotosha wengi, maana umaarufu wako unapotosha wengi. Kwa jina la Yesu Kristo, Yesu apate kiti kwenye moyo wako. Kama sisi wanaume tungekuwa tunasoma, Ayubu ni mtu wa kwanza angemwacha mke wake kwa matukio aliyomfanyia. Alimwacha kwenye shida. Sasa wewe hata mume wako, mke wako hajakuacha. Ni vitabia tu, vitabia vinavyorekebishika. Jambo gani Yesu ameshinda? Kongamano, kongamano. Ukisikia mtu anasema imenishinda, nyosha mkono hivi, nyosha, nyosha. Ukisikia mtu amesema, mwambie mwenzako, ukisikia mtu amesema imenishinda, angalia kizazi chao, angalia alipotoka, ni pabaya pameinama hivi. Nani wa kutengeneza? Nani wa kutengeneza? Ukisikia mtu anasema duka limenishinda, mimi watu wanalogana hapa, wanalogana, angalia kule kwao kuna watu.
Mpaka wanaenda hivi. Wameshakata network, hata ukiwaambia tu kula chakula hawezi hata kula. Hivi unajua kuna familia ambayo inasema akimwona tu mtu amefunga hata kitenge amesahau kufunga ikateremka, anasema wewe ni mchawi. Mbona msemi? Ukisikia mtu amefunga tu hijabu kule kijijini kule, hijabu yake ni baridi, inasemekana nini? Mchawi. Sikia mtu amenunua pikipiki mpya. Mimi ndio nilianza kununua pikipiki Kisongo. Mzee, nilikuwa mchawi nabeba watu na mimi hamna mtu nimebeba. Na kama nimebeba wamekuwa wengi sana saa hii. Pikipiki kubwa nilikuwa nayo. Alafu ina pochi nyuma. Wanasema anawekaga watoto hapo. Nikiwasha huko, maana naliwasha. Vumbi inatoka kwetu, yani nikitoka Kisongo bado vumbi ipo. Lakini huo ni uendeshaji tu, ustadi wa kijana. Wewe niambie leo panda pikipiki inatetemeka hivi. Ukiniambia njoo panda pikipiki, nasema sasa ngoja ni. Napiga hesabu maana miaka haifai tena. Hivi unajua, wacha nikwambie leo. Kuna watu ambao hawajala ujana. Leo wamepata hela maisha ya Yesu ndio wanakula ujana. Kuna watu hawajala ujana. Hajawahi kukata kilo ya nyama. Hajawahi kuita wanawake wakawa 300. Hajawahi kufanya kitu kwa nani? Akaita watu naye akaisikia. Saa hii ameokoka ndiye anaenda kurudi kwa wajinga. Kama imekuacha, tafuta Yesu kwa nguvu. Usirudi kula ujana. Kuna wamama, sio nawasema hata kama uko hapo. Yaani wewe ukikutana na 500,000 ujana unarudi. Shikamoo mama. Usiniambie shikamoo, nani ananiambia shikamoo? Umetandika lipstick, umetandika wino. Kongamano, kongamano. Lakini sio wewe. Kuna mtu ametia fora, amekufa hivi hivi. Hivi hivi kweli. Kuna mtu Mungu akimpa hela hata kusalimia salimia. Kuna mtu akimpa ng'ombe wa maziwa, kingo. Kingo. Yaani akikaa anasema ng'ombe. Akienda kwenye mkutano wa sisi ng'ombe. Akienda wapi ng'ombe. Kuna mtu akipewa duka, duka kingo. Wengine watakoma. Sikiliza nikwambie, sio umeanza kuringa kwenu. Tafuta. Kuna mtu kwenu. Wewe unafikiri nini kinasambaratisha familia nyingi? Zimefanikiwa na zinasambaratika. Ni ule mzunguko wa kizazi. Ibrahim anaharibu mzunguko wake. Amechelewa kupata mtoto. Na sio wa kulaumiwa, hata wewe ni wa kulaumiwa. Mbona umechelewa kupata kiwanja? Kwani unafanana na Ibrahim? Mbona umechelewa kupata gari? Kwani gari si ya watu wote? Kwani nini ni nini? Kwani gari ni nini? Mbona una hata simu touch? Mbona una kiswaswadu? Mbona umechelewa? Mbona umechelewa kuolewa? Mbona umechelewa kuoa? Kwani ni nini? Wewe si Ibrahim? Kwa hiyo Ibrahim sio wa kucheka. Anakuja kuchelewa Ibrahim anapata mtoto ni mzee. Alafu anapata mtoto wakati maisha yanaulizana, tarehe zinaulizana. Sio wa huku na sio wa. Sijui kama unanielewa. Kama ndio high five. Mwambie una uko upande gani? Uko upande gani? Amua kumwamini Yesu. Kwa nguvu. Awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Toa hicho kitu kingine kilichoko ndani. Ibrahim anakwenda anampeleka mtoto. Anasema sasa huyu aliyenipa ndiye ananitaka, acha nimpeleke. Mungu akasema yes, fanya hivi na wewe. Sema yes. Mungu anasema sasa huyu nitamfanyia kitu kinaitwa kekundu. Wacha nimpeleke kwenye kisu nione kama kweli atatoa kisu. Akitoa kisu, najua huyu wa ndani ametoka. Kuna watu wamepewa majaribu na unayo majaribu mpaka zaidi ya Ibrahim.
Usiniangalie kwa huruma. Kuna mtu anajaribu hapa, ni refu mpaka anaogopa. Mungu anataka kuona kwamba kiti chake kipo. Rejesha kiti cha Mungu. Mungu atashika kesi, Mungu atashika jaribu, Mungu atashika tatizo, Mungu atashika lile unalolipitia na atakuonyesha. Na hapo ndipo Mungu alimwaga baraka. Alisema Ibrahim, nimejua yule Isaka niliyemuona umemtoa. Anamwambia nitakubariki, kubariki, nitakubariki, nitakubariki kama mchanga. Mwambie mwenzako safari ya Ibrahim ni kongamano, kongamano la kizazi chake. Ibrahim alikuwa analia, anasema sina kizazi, lakini Mungu alimwambia katika viuno vyako mtoto atatokea, acha kuyumba. Nani amekaa hapo kwenye kiti chake? Akiona kuna mtu, kuna chochote, kuna nyoka unamwamini, kuna mganga unamwamini, kuna gari unaliamini, kuna gari umelipenda kuliko yeye, anatingisha hiyo gari, anatingisha huo mwili. Huyu wa pili aliyoko moyoni hatakiwi kukaa mtu mwingine, anakaa Yesu peke yake. Mwambie mwenzako kongamano, kongamano kwa nguvu. Nikisema uchane kesi, ni kesi za rohoni. Wangapi wamechana kesi? Wangapi hawajachana? Wangapi hawajachana? Unatakiwa uandike kesi ulionayo, kesi iliyoko kwenye familia, kitu kinachoua watu wengi, kama ni kansa, kama ni ukimwi, kama ni magonjwa, kama ni watu kupotea, kama ni watu kuwa na hasira wanauana. Sikiliza, kuna kesi inaendelea kwenu na ujue, kuna kesi ya chuki, kila familia inayo, na chuki ilianza pale kwa Kaini. Kaini alimchukia ndugu yake ghafla, na watu hawakuwepo. Fikiri sasa, ukitoka hapa na hapa, miaka 2025 watu wamekuwa wengi namna hii, watu wamekuwa wengi. Ikifika 40, 2040, 2000 na 3000, twende 3000. Ikifika 3000, hawa wanadamu wanaeleweka. Usipochunga kizazi chako, hutafaulisha chochote kwenye kizazi, utawaacha wakiteseka. Wangapi wananielewa?
Amen.
Nataka watu wenye hasira sasa. Nataka watu wenye hasira. Unapenda mtoto wako jinsi wewe unavyopita naye apite. Mimi nilipoenda jela sitaki mtoto wangu akanyage. Yesu mwenyewe alienda msalabani, anasema mtu yeyote asije akathubutu kwenda msalabani. Piga Yesu makofi mengi jamani. Yesu amekupenda akasema mtu yeyote asijaribu kwenda. Na hivyo hivyo hayo maneno unayoyapitia hutaki mtoto wako apitie. Huo unyanyasaji hutaki apitie, unataka akute umefungua kiwanda yeye manager. Mtu mmoja anayenielewa aseme amen. Unajua kiwanda kinaonekana hata nyumba ambayo haina mwanaume. Unajua kiwanda inaonekana hata kwa mtu ambaye kichwa chake kimekaa bendi. Hujawahi kuona kichaa amezaa tajiri? Hujawahi kuona kahaba amezaa mfalme? Ulionea wapi? Sema kwa Suleiman. Nani? Mama yake Suleiman. Hiyo sio ndoa yake. Lakini alitengeneza kizazi, fanya hivi kizazi. Na nani kuendelea? Mwanadamu ni mtu anayegeuka geuka. Mwanadamu ni mtu ambaye hasikii. Na kwa nini hasikii? Kuna mtu kabisa alizaliwa kwa kiziwi na akafanana naye. No, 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 no. Nakuomba baba. Wangapi wananielewa? Wewe uwe Musa wa familia yako. Na roho yako ya ubinafsi itoke.
Mshike mkono, mwambie ushuhuda wako utawabadilisha watu 1000. Mwambie kongamano, kongamano. Kongamana na Yesu leo kuhusu kizazi chako. Leo ufunguliwe. Sema amen. Kuna mtu mwenye swali? Maana nataka kusoma neno. Kuna mtu ana swali? Sikiliza nikwambie. Hii inakwenda kushambulia hata kama umeficha chini ya bahari. Na tunachana kesi inayoendelea kwenye familia. Unajua kuna kesi inaendelea juu ya utajiri wako. Yaani mawakili wa Yesu wako mahakamani. Ili mawakili washinde, lazima ukongamane. Unajua Yesu anajibizana na shetani, watu wanajua. Akisema uachwe leo, si unaachwa? Akisema leo uachwe utajirike, si unaachwa? Akisema leo familia yako ipone, si inapona? Akisema takubariki, kuna atakayezuia?
Yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Akisema takuinua,
Hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Kijana mmoja alikutana na Yesu akamwambia Yesu, nataka nikutumikie. Kizazi chake kilivyo kibaya. Yesu ameangalia moyo wa kijana, anaona nini ndani? Naomba niongee na wewe. Anaona nini ndani? Anaona nini ndani kwa yule kijana? Anaona mali imechukua kiti. Anaona pesa imechukua nafasi. Mtu atakayenielewa leo atapanda ndege, ataenda Ulaya, ataenda China, ataleta pesa. Nina watu wana biashara kubwa hapo wamejizuia wenyewe. Sikiliza, maneno ya watu ndio maneno ya shetani. Yesu ana neno moja tu, utashinda. Utashinda. Yesu ana neno hili. Lakini wale wenye maneno unajua wanakuelezea kama wamepanda mbinguni. Mwambie mwenzako, uliwahi kwenda mbinguni? Uliwahi kwenda kuona watu wanagawiwa wapi magari? Wanagawiwa wapi nyumba zao? Ndoa zao zinagawanywa wapi? Mwambie leo unaenda mbinguni. Anamwambia Yesu, nitakutumikia. Yesu, naomba nikufuate, nimeamua kukufuata. Yesu anamuuliza, wala hajampa maswali mawili. Yesu alienda moja kwa moja kwa kile kitu anachokitegemea. Akamwambia nenda kauze, uwape nani? Usiniletee hata kanisani maana huna ufahamu. Usiniletee kwenye huduma. Tofauti na hela ya Zakayo. Yesu alienda akapiga kuu, akaenda kupiga nayo injili ile hela ya Zakayo. Wacha leo nikufungue uelewe. Zakayo alikusanya hela. Yesu akamkosesha amani. Akasema huyu mshenzi huyu ili atoe lazima nimletee moto. Miguu iwake moto, miguu ivimbe kama ya kwako, kichwa kiume, meza headaches haitulii, panado nini, ubongo inazunguka kama nyoka. Kuna kitu Mungu anauliza kwako. Kuna kitu anauliza kwako. Anaachia mguu unawaka moto kama kuna kitu inachemsha. Kuna kitu anauliza kwako, vipi hiyo hela unatoa utoi? Akamuuliza Zakayo, vipi unatoa utoi? Anashika ndoo, anaishika mpaka mkia, anaipa moto, akiona imetulia anaigusa tena, anaiwasha kama unajua mashine ya kusaga inawaka. Ugomvi unawaka, unasikia inafanyaje? Hebu washa mashine nisikie. Anawasha madeni. Hebu washa mashine. Kongamano, kongamano. Kongamano, kongamano. Anaachia watoto wanawaka kama mashine. Hebu washa mashine ile ya kusaga. Inaanza pole pole. Inachukua kasi. Ukuta mashine hata hatuelewani. Kwa hiyo wewe umeshika na shika mpaka ueleweki. Kama mashine inatembea. Leo Yesu anakuambia rejesha kizazi. Wangapi wananielewa leo? Natoa mifano namna hii. Wanashinda watu wa dunia kwa Kwa sababu kwanza wao hawamtafuti Mungu. Wanajaribu gani? Wanajaribu gani? Wameachwa waishi ili siku wakikamatwa wananyang'anywa yote, wanaokoka. Unga mkono hiyo kama unanielewa. Hivi Mungu kweli ananiacha nakula madini sado sado. Wangapi wamesikia nikisema napima mdomo Tanzania? Nimekula tu. Alafu nilipokuja kuangalia ndoo haina hata chenga. Nikachukua. Nilikuwa mtu ambaye niko down sana kimaisha, lakini kiroho niko mkubwa. Nilikuwa mtu niko chini sana. Nilipoamua kufanya mambo, usinione hivi, sio kwamba nakwambia, kuna mahali nilitoa sadaka, sadaka na sadaka nilitoa, na sio mahali pamoja. Nilikuwa nikiona nikiguswa. Hata leo nimefanya kitu, kuna kitu nimefanya, na nimefanya kwa ajili nataka niwabebe. Nimefanya kitu mahali, nimefanya mahali baada ya kuona. Nataka nikwambie, nchi ya Tanzania, hakuna mahali nchi ya Tanzania itaenda bila maombi ya kweli. Na Arusha wamekaa watu wenye nguvu ya ajabu sana. Arusha hii Mungu anakwenda kuitambulisha maisha ya Yesu. Wewe mwenyewe mkono, maana huelewi. Kupitia wewe na mimi Mungu ameweka kiti chake hapa. Leo nataka uamue, hata kama hauna. Nataka nisome neno alafu ufanye maamuzi. Hebu inua mikono, sema nafanya maamuzi. Nafanya maamuzi ya kutoka kwenye shimo. Nafanya maamuzi ya kuponya watu. Nafanya maamuzi ya kupona. Kwani hela ni nini? Kwani sadaka ni nini? Sadaka ni dhamana ambayo Mungu amenipa. Ni dhamana. Ili niangalie. Ni talanta. Nataka niifanyie kazi leo. Sema kongamano, kongamano kwa nguvu. Kongamano la siku 21 ni ahadi ya Mungu kukutana naye. Nimekutana naye leo. Nataka niseme naye. Nataka nichane kila kesi. Nataka nibomoe kila kaburi. Nataka nitengeneze kizazi chetu. Baba, Baba, chochote nilicho nacho naomba upokee. Naomba unisikie. Naomba uniponye. Naomba uponye ukoo wangu. Ponya kizazi changu. Waliopotea warejee. Ambao hawafanikiwi wakafanikiwe kwa nguvu sana. Ambao wanacheza na maisha ukawageuze. Ukawageuze. Ambao wana chuki kwenye ukoo wetu, kwenye kizazi chetu. Baba, hujatuomba tuchukiane. Wewe mwenyewe unaitwa pendo. Wewe ni pendo. Tunaomba upendo wako leo ushuke. Tunaomba neema. Tunaomba uweza wako ukaonekane. Asionekane mtumishi, bali uonekane wewe. Baba, tunakusihi, nyamazisha kila bahari. Sisi sio wa kupotea. Sisi sio wa kupotea. Sisi ni watoto wako. Sisi ni vifaranga vyako. Kwa nguvu. Haujasema. Haujasema. Wewe ndio unatufunika. Leo tunahitaji nguo yako ifunike ukoo wetu, ifunike majina yetu. Baba, nimeoza mtaani, nimeoza kwenye mitandao, nimeoza kila mahali. Wewe nisafishe kwa damu yako. Nimeoza na madeni, nimeoza na umaskini, nimeoza, wamenichafua, wamenichafua. Baba, mimi nawasamehe. Baba, mimi nawasamehe kama na wewe unavyotusamehe. Ninakusihi, kila nikitaka kwenda mbele wananikwaza. Naomba uondoe hivi vikwazo, ondoa hivi vikwazo. Kila nikitaka kufanikiwa wanainuka. Sema tena, kila nikitaka kuokota, nataka nguvu ya kuokota leo kwa nguvu sana sana. Tena Ya kuokota miujiza yangu. Nataka nguvu ya kudaka kwa nguvu sana, kila mtu. Nataka nguvu ya kudaka, nataka macho ya kuona, nataka macho ya kuona, macho ya rohoni, nione ninakokwenda tena, nione ninakokwenda, nione mafanikio yangu. Nataka niwe tofauti tena tena. Haujasema nataka niwe mtu wa tofauti. Sitaki kuwa mtu wa kawaida tena, sitaki kuwa mtu wa kawaida. Kizazi changu leo hakieleweki, nataka kieleweke kwa nguvu sana. Tena tena, sema amen. Fungua kitabu cha Malaki 3 mstari wa 7. Haraka haraka nitasoma. Kongamano, kongamano. Sema amina. Kongamano, kongamano. Sema kwa nguvu amina. Kongamano, kongamano. Kongamano la kizazi. Kongamano la kizazi. Useme amina sauti kwako. 7. Naanza kusoma. Malaki 3 mstari wa 7. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Anasema B, nirudieni mimi, nitawarudia ninyi. Wangapi wananisikia? Nirudieni mimi. Wangapi wanapata Malaki 3? Malaki 3. Soma tu hiyo simu yako, kama ni simu soma tu. Malaki 3. Malaki ni mwisho wa Agano Jipya, ni mwisho. Yaani ukitoka Malaki ndio unaingia Agano Jipya. Ona bado watu hawajapata. Ukitoka ndio unaingia Mathayo. Ndio unaingia Mathayo, ndio unaanza. Na nikwambie kabisa kwamba Yesu familia yake ilikuwa imepinda pinda. Ilikuwa haieleweki. Kina Rahabu wanatoka hapo kwenye familia ya Yesu. Sema wameponywa vizazi, wakasamehewa. Kuna watu hawastahili kuitwa hata Wakristo, lakini Yesu ametustahilisha. Kuna watu wakikusikia leo unamiliki gari watakataa. Kuna watu wakisikia leo umeanza kumiliki nyumba watakataa. Wakisikia umeanza kujenga wanaanzisha ugomvi, wanasema umevuka mpaka, umevuka mpaka. Lakini kabla hujajenga hawajaanza. Hii ni kwa sababu vita yako sio hiyo, ni vita ya kiroho. Mtoto wako atapandishwa cheo alafu watu watashangaa. Mtoto wako atakuja nyumbani na magari na nini, watashangaa. Sema namtoa Isaka wa moyoni. Natoa na mwacha wa kawaida. Sema amen. Atoke kwenye kiti cha Mungu. Natoa hela moyoni. Natoa dola moyoni. Natoa wateja moyoni. Na wakamata walete hela kwa jina la Yesu. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, na wadhibiti wateja. Wateja 10 wa madhabahu ni wa kwangu. Haya, naanza kusoma tena. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Anasema nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi. Sio Mungu akurudie, wewe ndio urudi. Sio Mungu aanze kukutafuta, wewe ndio urudi. Watu wengine hawawezi kutafutwa kama sisi. Huwezi ukabanwa sana, lakini utayumbishwa. Hiyo misukosuko ulio nayo ikufanye wewe umrudie Mungu. Wangapi wana misukosuko? Wangapi wana misukosuko? Leo itatulia. Amen. Nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani? Watu wanauliza Kwa namna gani? Sikiliza mstari wa 8. Je, mwanadamu atamwambia Mungu, atamwibia Mungu? Hebu soma hapo mstari wa 8. Mwanadamu atamwibia Mungu? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Hapa nyinyi mna maswali sana. Mna maswali kwamba mmeiba nini? Mmeniibia zaka na dhabihu. Maana yake mmeiba kile ambacho fungu la kumi. Fungu la kumi ndio inaitwa zaka. Wangapi wanajua zaka? Wangapi ni wezi wa zaka? Nyosha mkono kwa juu kabisa, mwizi wewe. Jambazi sugu. Weka mkono juu, mbona unarudisha chini? Wewe mama, juzi umepewa hela hata hujatoa ya kitunguu. Umeiba fungu la kumi. Hivi unajua nilikwambia jifunze kushuka ili usamehewe. Zaka, wangapi hawatoi sadaka? Wakija hapa wanachambua 100. Leo sitaki kuona 100. Sitaki kuona 100. Labda kwa nadra. Nataka kuona hizo nyekundu ulizoficha. Na kama una njoo hapa mbele, njoo useme natuma kwenye simu milioni 12. Mimi naongea, mimi sikuogopi na huo mdomo wako ambao unasema miaka 5. Uje useme natuma milioni 20 hapa. Usiniletee umasikini wa roho. Toa huyo aliyekaa moyoni mwako. Mtoe. Isaka huyo mtoe. Abaki Isaka kule, urudi na kondoo leo. Urudi na Mbona upige makofi unanitolea macho? Nawapeleka kibabe babe, sema kibabe babe. Yeah. Kibabe babe ki Yesu Yesu. Hivi unajua Elia asingetoa macho yule mama angekufa. Eh? Eh? Mama Mserepta anaambiwa tu, anasema hey, nimebakiza mimi nakula na mtoto wangu. Yesu akatumia nani? Akatumia ubabe, ubabe. Mshike mwenzako mkono, mwambie ubabe, ubabe. Mwambie unataka kushinda. Mwambie unataka kushinda. Ubabe, ubabe. Hata ukienda leo niseme barabara nzima, lakini ukikutana na gari yako imebeba hela, shauri yako. Anasema hivi, mmeniibia zaka na dhabihu. Mstari wa 9, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi na taifa hili lote. Anasema mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Halo, mkanijaribu kwa njia, asema Bwana, Bwana, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni, piga mstari, kuwamwagieni nini? Hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Kama hujamwagiwa samaki kama kina Petro pale barabarani. Nataka mtu mmoja anielewe, kama kuna mtu ananielewa. Punga mkono kama unanielewa. Kina Petro walimwagiwa samaki mpaka wakachanganyikiwa, mpaka wakajua ni nani huyu. Nataka leo ukiondoka hapo umechanganyikiwa. Nataka mtu ambaye amekuja kanisani kuja kuungama. Ngapi amekuja kwenye kuungama? Naomba usimame kama umekuja kwenye kuungama. Sema Bwana Yesu, sema na moyo wangu. Sema na moyo wangu. Nahitaji kupona. Nahitaji kupona. Hiki kidonda nilicho nacho kinahitaji kuponywa na dawa. Baba, nakusihi, kama ni hela ninayo, naomba moyo wangu usizuie. Naomba akili yangu isizuie. Naomba nikupende wewe. Kama ni mifugo, nakusihi, nahitaji kubadilika. Nahitaji kuokoa kizazi changu. Sema na mimi. Sema na mimi. Sema tena. Nitoe kwenye shida hii. Nitoe kwenye shida hii. Zungumza na akaunti yangu. Zungumza na akaunti yangu. Zungumza. Zungumza na matarajio yangu. Imani ni hakika. Kwa nguvu sana ya mambo yatarajiwayo. Sema amen. Naomba kabla hujasimama, Chukua sadaka yako, njoo hapa, alafu utasimama hapa, mimi nitawaombea wote, hakuna mtu nitamwacha. Tatu, tatu. Nyinyi majoka ya familia, sikia sauti ya Mungu. Mmewafanya watu kuwa maskini, mmewafanya watu kuwa na madeni, mmewafanya watu kuwa wagonjwa. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Sema hautafanikiwa. Naenda kinyume na maneno yao. Naenda kinyume na wachawi wote. Naenda kinyume na mahali pameoza kwenye kizazi chenu. Kizazi chenu mahali kimeleta shida, ninakichoma. Nimeshika kitovu chako. Naamuru mapepo yaanze kujisalimisha. Oh, rabo shaka riko panya panya waliojaa ndani. Rakatokalabalabalabalabalabalabalaba rekoshabanaiza. Najiunganisha na kizazi chako, najiunganisha na misukule iliyoko kwenu, najiunganisha na watu waliopotea kupitia kitovu chako, najiunganisha na watoto wako, najiunganisha, najiunganisha, najiunganisha. Come on, come on, come on, come on. Najiunganisha na wachawi wanaojaribu kuzuia, najiunganisha na paa za nyumba yako, najiunganisha na kitanda chako, kitanda, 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 nakamata kitanda. Mike, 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 rakatoko lobo lobo, kila nguvu. Najiunganisha na mapepo yanayokuja kukushambulia usiku, najiunganisha katikati yao. Mike iko wapi? Mike iko wapi? Najiunganisha, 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 najiunganisha na wachawi wa nyumbani kwenu. Naingia katikati yao, naingia katikati yao, navuruga mawazo yao, navuruga kikao chao, navuruga kikao chao, navuruga kikao chao, navuruga mapaka, navuruga simba. Hey! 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 Karabashakalaba shikorobo. Najiunganisha na roho za mauti, najiunganisha na damu ya Yesu, najiunganisha na ndoa, najiunganisha na mume wako, najiunganisha na mume wako ambaye yuko kwa mganga. Najiunganisha sasa, namkamata, namkamata na dawa zake, namkamata na dawa zake, namkamata na dawa zake. Kila aliyeloga watoto wako, kila aliyeloga watoto wako, namshambulia sasa, namshambulia sasa. Kila aliyeloga wajukuu, kila aliyeloga, the name of Jesus, the name of Jesus. Naita kichefuchefu, naita kichefuchefu, ninaita kichefuchefu, ninaharibu hali ya hewa, ninaharibu hali ya hewa, ninaharibu hali ya hewa, ninaharibu hali ya hewa. Robo chakalaba, ninaharibu kila aliyeshika tumbo, kila aliyeshika tumbo la mama yako, kila aliyeshika tumbo la bibi yako, kila aliyeshika tumbo la watoto wasizae. Yes, come out, come out. Kila nguvu inayozuia, kila nguvu inayozuia, natapisha ndizi zote, na kutapisha ndizi zote, na kutapisha ndizi zote, na kutapisha vyakula vya kwenu, githeri, na kutapisha, na kutapisha nyama, na kutapisha nyama. Out, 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 out.
Ninakamata kazi ya mtoto wako iliyochukuliwa. Ninakamata kazi zote, ninakamata kazi zote, nakamata kazi zote, nakamata kazi zote, nakamata kazi zote kwa jina la Yesu. Nakamata wafanyabiashara, nakamata wateja wako, nakamata wateja, nakamata wateja waliopotea. Come out, come out, come out. Rabo shakaraba, rika baba, shekerebosa. Nakamata roho ya madeni, naikamata roho ya madeni, roho ya madeni, roho ya madeni. Nasema kibali chako, nazungumza, inua mikono juu. Nakamata kibali chako kilichochukuliwa, nakamata biashara zako zilizoibiwa, nakamata biashara zako zilizoibiwa, nakamata mapepo, nakamata mapepo, nakamata mapepo. Inua mikono, sema kila mteja aliyechukuliwa, inua mikono juu, kila mteja aliyeibiwa kwa jina la Yesu arejee. Kila aliyeiba ndoa, ndoa ya babu yangu, ya baba yangu, na ya mama yangu, na ya mama yangu, sema fire! Kila joka lenye familia, kila joka kali lenye familia, kila joka linalotembea na ndoa, ninaliangusha chini, naliangusha chini, naliangusha chini, nalivuruga kwa mamlaka ya jina la Yesu, nalivuruga kwa mamlaka ya jina la Yesu, nalivuruga, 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 nalivuruga. Wateja wote nawaita, nawaita wateja wote waliopeperushwa, wateja kila, yes, porobo chakalaba, kila hasara, kila hasara, the name of Jesus, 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 the name of Jesus. Kila hasara iliyojaa kwenye familia, sema kila hasara iliyoko kwenye familia, sema kila hasara kwa ajili yetu, sema moto, mlete hapa, sema moto, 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 sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema kila pepo bubu lazima liongee leo. Kwa nini umezuia nyumba yangu? Unajua usemi kwa imani unatoatoa macho, funga macho, sema kwa nini umeiba nyumba yangu? Kwa nini umeiba hela zangu? Jisalimishe, jisalimishe. Kwa nini umeiba ndoa yangu? Kwa jina la Yesu, sema kongamano, sema kongamano la moto, la moto. Sema anataka amani yangu, sema nataka amani. Haujasema nataka mapato, nataka mapato yangu. Sema rejesha mapato, rejesha mapato yangu, rejesha mume wangu. Unanitembeza kila mahali, kwa waganga, kwa waganga. Leo nimekukataa, nimekukataa. Fungua watoto wangu, fungua shule yao kwa jina la Yesu. Waeleweke, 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 waeleweke. Sema fire! Tena, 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 tena. Rikababa. Yes, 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 yes. Sema kila agano alilofanya na familia yetu na kizazi chetu leo naivunja. Simama nyinyi wote, simama. Sema navunja hilo agano. Vunja mara saba, mara saba. Ukiona utingishiki haujafikia. Ukiona uvunji ni kwamba hujafikia. Vunja mara saba. Rudia tena: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sema vizazi 10. Achia sasa. Sema navunja mlango Natoa watoto wangu, natoa familia, natoa nyumba yangu, natoa nyumba yangu, natoa afya. Sema amen. Mwenyezi Mungu awe nanyi. Natamka kwenda nyumbani kwa amani. Natamka mama umepona, endelea kucheza. Pona, pona wewe hapo. Fungua kichwa, umepona. Umepona, piga makofi. Umepona, piga makofi. Natangaza wote waliolala chini waamke, wamepona. Nendeni mkakutane na miujiza hii.